Jina la Yesu.
Amen. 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 Nachukua nafasi hii kuwasalimuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiweni. Hamjamboni, Bwana Yesu asifiweni. Situmpigieni Bwana Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana asubuhi ya leo. Amenilinda, amenipa tumaini, ninaendelea kufurahia, naendelea kukaza mwendo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo amekuwa mwema sana kwangu na ndiposa ninaendelea kumfurahia na kumtumainia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa umkaribishe huyo mwingine, umwambie karibu sana katika ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Si umkaribishe jameni, mkaribishe tu, mwambie you are most welcome katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So nina furaha kubwa kwa sababu yako kuweza kuhudhuria ibada ya leo. Wewe ni wa baraka sana, wewe ni wa maana sana katika jina tukufu la Kristo Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Nataka sasa tuingie katika neno la Mungu kwa sababu ni vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuone neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka mlango wake wa 8, na tutasoma kuanzia aya yake 22, tuteremke kidogo. Yes, nimesema kwenye kitabu cha Injili ya Luka mlango wake ni wa 8, na tutasoma aya yake 22 na tutateremka kidogo kwa sababu si vibaya. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Ninajua ya kwamba uko pale kwenye kitabu cha Injili ya Luka, Gospel according to Luke chapter 8, and we are going to read from verse 22 to verse 25. And I know that the Lord is going to bless us in Jesus' name. Najua ya kwamba Mungu atatubarikia na zaidi atatuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma kwa lugha ya Kiingereza, kisha mzee wetu wa kanisa atatusomea kwa lugha ya Kiswahili, and there I go in English. Now it came to pass on a certain day that he went into a boat with his disciples, and he said to them, "Let us go over to the other side of the lake." And they launched out. But as they sailed, he fell asleep. Now there descended on the lake a storm of wind, and they were filling with water and were in danger. Then they came to him and woke him, saying, "Master, Master, we are perishing." Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm. Then he said to them, "Where is your faith?" And they were afraid and amazed, saying to one another, "Who is this? For he commands even the winds and the water, and they obey him." Please, Swahili.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii?
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Nina shukrani sana asubuhi ya leo kwa sababu ya neno hili la Mungu ambalo Mungu amenipatia ili tukaweza kusoma kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hii ni katika ile hali ya Yesu Kristo alivyokuwa anahubiri neno lake na jinsi alivyozunguka na kwenda katika kila mji huku akieneza Injili. Na maandiko yanasema hivi ya kwamba akakuwa katika sehemu Bwana Yesu. Kwa hivyo akaingia katika mashua pamoja na wanafunzi wake, wakaingia katika merikebu, na mara Yesu alipoingia akalala. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba hakulala anywhere, alienda pale nyuma ya mashua akalala pale akiwa amelalia mto. He was on a cushion. Atukuzwe Bwana Yesu. Na katika hali yake ya kulala, jamii hii ambayo ni ya wanafunzi wake wakachukua usukani wa mashua hii ili kuweza kuingia na kupenyeza katika lile ziwa mpaka ng'ambo ya pili. Na maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa katika barabara, yani katika yale maji, wakiwa katika ile safari, kukatokea tufani kubwa, kwa maana kulitokea mchafuko ndani ya ziwa, na mara wakakuwa katika hatari kubwa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba walipojitazama na walipoona vile mambo yalivyokuwa, wakajaribu sana. Hii ya Kiingereza imesema ya kwamba chombo kilikuwa kinajaa maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima wakajaribu kujiokoa ili wasije wakatumbukia na kufa maji. Kwa hivyo waling'ang'ana sana, wengine wakijaribu kushikilia ile mashua isije ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali yao na jitihada zao, hakuna aliyeweza kutuliza hali ilivyokuwa mpaka walipomwamsha Yesu. Bwana asifiwe. Unajua, hili ni jambo ambalo tunastahili kulijua. Wanafunzi wa Yesu wengi wao walikuwa wavuvi. Kabla hawajaalikwa kuingia katika mission, kabla hawajaingia katika kazi pamoja na Kristo, wengi wao walikuwa wavuvi. Bwana asifiwe. Na zaidi si katika maziwa mengine, hasa katika ziwa hili la Galilaya. Bwana asifiwe sana. Niliongea juzi na mzee mmoja ambaye ni rafiki yangu, nilikuwa nataka kuulizia ulizia mambo ya Mombasani kwa sababu si mbaya kwenda kutembea. Bwana asifiwe. Na alipokuwa ananielezea, nilikuwa namuuliza ni wakati gani mzuri ambao mtu anaweza kutembea kule, kwa sababu huwa ninasikia historia ama kuna mambo huwa yanatukia ya kwamba kuna wakati ambao unaweza kwenda pale ukute ya kwamba hata huwezi kuingia katika maji kwa sababu kuna upepo mkali sana na dhoruba kubwa, ukiingia kule unaweza kufa maji. Sasa huyu mzee alianza kunielezea kwa sababu amekaa pwani kwa muda mrefu, na alikuwa ananiambia ya kwamba vile tunavyoona maji hivyo sivyo huwa yanakuwa. Kuna barabara kule kwa maji, yaani ambao wamezoea kukaa pale wanaelewa vile maji yanakuwaga. Ananiambia ya kwamba hata kama nataka kwenda area gani, yaani nataka kwenda straight, tuseme nataka kutoka hapa niende pale kwa yule mlango, ananiambia ya kwamba sio lazima upite uende straight. Maana pale kuna barabara zake, kuna aina za barabara majini, ya kwamba badala ya kwenda straight unapiga kona kwanza, unazunguka. Na akaniambia ukipitia katikati hapo unaweza patana na mauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu ambao wamezoea kukaa kwenye maji, watu ambao wamezoea kukaa kwenye maziwa, wanaelewa vile maji hukaa. Praise God. Kwa hivyo na hii ilikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, jinsi walivyolelewa wakiwa wavuvi wa samaki, walielewa maziwa haya, walielewa ziwa la Galilaya vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilipofika wakati wa safari, hawakuona kana kwamba ni jambo kubwa kuingia kwenye ziwa na kuweza kuendesha mashua mpaka upande wa pili. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo baada ya immediately kuingia pale, alirudi pale nyuma na akalala, na hawa hawakuona kukiwa na shida yoyote. Praise God. Lakini kama wangejua, unajua wakati mwingine tunarely na akili zetu. Amen. Unasema ya kwamba mimi kwa miaka ile nimefanya kazi katika idara hii. Hey, unajua hapa tuna walimu, anaweza sema ya kwamba wanasema nina weledi, nina ujuzi, nina ujuzi. Wanasema nina experience kali sana katika walimu.
Bwana Yesu. Tukiwa na madaktari, kwa sababu tuko na wao in the house, wanaweza angalia mgonjwa waseme, hata kama sijampima huu ugonjwa, kulingana na my experience inaweza kuwa ni hii na hii na dawa yake ni hii. Hivyo ndivyo hawa wanafunzi wa Yesu walivyojiamini walipoingia katika yale maji ya Galilaya. Atukuzwe Bwana Yesu. Bila kuelewa ya kwamba anayetegemea akili zake yeye mwenyewe anaanguka katika hatari, hata kama amezoea mambo makubwa, hata kama ako na tajriba, hata kama ako na uzoefu, hata kama ako na skills, ukitegemea akili zako utakwisha. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema walipoingia Yesu hawakuwa na haja yake, hawakuwa na haja ya Yesu. Huko kwingine aliwaongoza, mahala ambapo walipokutana na pepo wachafu, Yesu aliwaongoza na kukemea haya maroho. Walipopatana na wagonjwa, Yesu aliwaongoza na kunena uponyaji juu ya wagonjwa na ikapatikana. Atukuzwe Bwana Yesu. Ilipohitaji msaada wa Yesu, alikuwa pale, he was ready for them, alikuwa tayari ili kuweza kuwasaidia. Lakini walipoingia katika ziwa wakasema, bas, hapa ni nafasi yetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakaachilia Yesu akalala pale nyuma, na maandiko yanasema katika kulala kwake dharuba ikachomoka. Praise God. Ninakumbuka tulipokuwa katika huduma kule upande wa Gilgil, wale ambao wanaelewa vizuri area ile, kuna area inayoitwa Kikopey, na nakumbuka tukiwa na mke wangu tulichomoka baada ya ibada na tukaenda, tulikuwa na mahala ambapo tulikuwa tunaenda kufungua nyumba na watu walikuwa wanakuja masaa ya saa 9. Kwa hivyo tukaambiana na mama, wacha tufanye namna hii, tuchukuane kwa kabla, badala ya kwenda kukaa na kungojea watu kwa ile boma, tukanunua zile peremende, tukanunua zile zinaitwa popcorns, tukanunua zile soda ambazo ni take away, tukafikiria kwenda juu ya kamlima, na kulikuwa na mawe moja ilikuwa kubwa pale. Tukafikiria sasa tukiwa pale tunaweza tazama mji wa Kikopey vizuri, tunaona vile watu wanatembea, tunaona magari kwa highway, tunaona vile yanavyoteremka. Wakati huo nilikuwa na kapikipiki, tukachukua kale kapikipiki mpaka pale juu na tukakuwa mahala pale pazuri, tukaanza kujipiga selfie tukiwa na mke wangu, yani tunajienjoy tukigojea wakati ufike wa kufungua nyumba. Lakini pale na ole wetu, hatukuwa tunajua ya kwamba kumbe juu yetu kulikuwa na wingu kubwa la mvua. Naona sasa she can remember, naona ana smile. Kwa sababu tukiwa pale tunajivinjari, tunafurahia maisha, tunasema mimi ngeenda gari terea, mimi naweza taka kigari kama ile, unaona nyumba pande hii, hiyo nyumba imejengwa lakini yangu ijengwe namna hii. Yaani tunajaribu kukosoa wengine tukisema yangu inataka iwe namna hii. Mvua ikatokea juu, tukaanza kusikia matone makubwa makubwa ya mvua, kwenda kutazama upande mwingine, mvua imekuja. Nakwambia tuligongwa na mvua kabla hatujateremka kwa nakumbuka tulianguka mara tatu tukiwa na kapikipiki tukijaribu kutoroka. Unajua mambo mengine yanatukia wakati hauelewi ya kwamba yanakuja. Kama wanafunzi wa Yesu walifikiria ya kwamba wanaelewa ziwa lile vizuri, hawakuwa wanajua hatari iliyowakondolea macho. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hivyo ndivyo katika maisha mambo huwa unakuta ya kwamba mambo yote tunaona yakiwa mazuri, unaona nyumbani ni kuzuri, unasema niko na experience ya kukaa na mume, nina experience ya kukaa na mke, nina experience kutoka kwa ndugu yangu. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Unasema ya kwamba niko na tajriba. Wanafunzi wa Yesu wakajipata pabaya, wakajipata katika hatari, wakajipata katika shida bila kujua ya kwamba wangekondolewa macho na shida kubwa na aina hiyo. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua shida ilikuwa wapi? Matatizo hayawezi kosa kuja katika maisha. Storms in life are inevitable. Hauwezi epuka shida katika maisha, na hiyo ndio kweli. Na ni vizuri ni kuhamasishe mpendwa, hatari, shida katika safari ya imani ni lazima, lakini hatari Nyuma. Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine usiweke Yesu nyuma. Muweke kila wakati akae mbele. Amen. No, Mithali inasema ya kwamba kulaaniwa ni mtu yule ambaye anayetegemea akili zake. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Unapotegemea akili zako utaanguka, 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 na ninasema utaanguka. Ukizoea kutumia mawazo yako, tajriba yako na mambo mengine ya kwamba nina uzoefu katika kazi hii. Unajua tuko katika agricultural area, mahala ambapo tunalima, sisi ni wakulima, na watu wanaweza sema ya kwamba sisi hata tunajua onanetoe mbura yura gani, tunajua ya kwamba mvua ya area hii inanyeshaka wakati gani. Wakati huu ukipanda hauwezi vuna. Wewe ni mtu, yani Bwana asifiwe sana. Unaweza sema ninajua kila kitu, lakini sisi tunaweza panda hata wakati ambapo hakuna mvua, na kwa sababu tunaamini Mungu ana uwezo wa kutubarikia na tuvune hata kama ni kinyume cha majira, katika jina la Yesu. Unajua ukienda pamoja na Mungu unahakikisha ya kwamba mambo yote yamekwenda kando. Amen. Ndũnjĩrĩre Ngai witũ, ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ, Ngai witũ ti wa imera. Anaweza kukubarikia hata kama sio majira ya kuvuna. Amen. Hata kama sio majira ya kile tumezoea, wakati tumemweka mbele, mambo yote yanabadilika katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Praise the Lord. So wanafunzi wa Yesu waka make a mistake. Wakasema Yesu, huko kwingine ni wewe ulikuwa mbele, lakini hapa sasa ona wewe, hata wewe unajua ulitutoa papa hapa. Kwa hivyo hata ukilala tunaelewa hivi watu tunajua. Hata tunajua upepo unakujaga wakati gani. Hata tunajua wakati wa shida tunafanyaga namna gani. Si mara yetu ya kwanza kukutwa na shida, kwa hivyo tutang'ang'ana. Praise God. Maandiko yanasema walijaribu kung'ang'ana kama vile walivyozoea. Walijaribu kung'ang'ana, walijaribu wawezavyo. Unfortunately they never made it. Ambia huyo mwingine hapana kustruggle struggle. Peke yako hautaweza. Ninakuhakikishia utashindwa peke yako. Lakini ukiweka Yesu mbele, oh my God, mambo yote yatakuwa shwari. Atukuzwe Bwana Yesu. Mambo yote yatakuwa mazuri, mambo yote yatakuwa mazuri in the name of Jesus. Nimesema ya kwamba kuna hatari nyingi sana katika maisha. Unakuta ya kwamba kila siku tunapambana na magonjwa. Unakuta ya kwamba nyumba zinaharibika. Unakuta ya kwamba watoto hawatusikii. Unakuta biashara zinaporomoka. Hasa hata wakati kama huu wa COVID-19, unakuta ya kwamba umejaribu mambo mengi yaani hakuna ambalo linafua ndafu. Unakuta yote yanaanguka, lakini ukimweka Yesu mbele, hata kama ni kinyume cha matarajio ya wengi, mambo yatakuwa shwari katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Sasa kwa sababu nimesema matatizo hayawezi kosa kuingia. Unajua hata katika safari ya imani matatizo ni mengi. Hebu uliza huyo mwingine, wiki hii umepatana na mangapi? Katika wokovu umepatana na mambo gani? Ni mambo gani ambayo yamekushtua kinywa kaigua tokigwa? Yaani yamekukalia. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna ripoti zingine huwa tunafikishiwa, zinakushtua, unasikia hapana, Ngai manogo tobora. Yaani nitatoboa katika mambo haya. Ripoti zingine unasikia marafiki wamekuja. Umesikia vile watu wanavyosema juu yako? Umesikia vile ati ilipatikana wapi? Ati ni nini hiyo? Ati deni ya fulani kula na haujalipa. Bwana asifiwe. Unajua hata unapo, na hii ni maisha, unakuta ya kwamba karibu kila mmoja ako na deni. Na si mbaya, bora ukiwa na deni ulipe. Lakini unakuta ya kwamba unaweza kuwa umekopa mahala ambapo ulikuwa unatarajia unalipa namna gani, ishindikane, ikose. Ukuta ya kwamba umefika mwisho. Kisha imagine ukuta hiyo maneno yote imejaa kwa kijiji chenu, watu wanapokutazama wanasema na ukimuona ni kwainaga, na ukimuona na vile huwa anaimba na huwa halipi madeni. Unauliza miaka hiyo Inaitwa shida katika maisha. Atukuzwe Bwana Yesu. Shida zinaweza kuja, lakini hata kama zitakuja usikubali zikumalize. Weka Yesu mbele na mambo yatakuwa shwari katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. So storms in life are inevitable. Hauwezi epuka majaribu na dhoruba za maisha, lakini zinapokuja nina mambo manne ambayo tunastahili kuyafanya. Atukuzwe Bwana Yesu. These four things zitakusaidia ili dhoruba zinapokuja uweze kushinda. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo la kwanza, let Jesus be in the front. Amen. Wacha Yesu akuwe mbele. Kama hawa wangejua ya kwamba dhoruba inakuja, Yesu akiwa mbele, mambo yangekuwa tofauti. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakati mwingine tunaacha Yesu nyuma. Unasema hapa ninajua sana, unasema huku ninaelewa, wacha nina mdomo mzuri, huku niko na favor, hapa ninajua kuongea na watu. Unaacha Yesu nyuma. Unapomweka mbele, unasema nikiwa na Yesu nitazungumza na hawa watu, nikiwa na Yesu nitavuna, nikiwa na Yesu hiyo familia itakuwa sawa, nikiwa na Yesu nitapata afya, nikiwa na Yesu hata pesa nitakuwa nazo, nikiwa na Yesu hata majumba makubwa nitajenga. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapoweka Yesu mbele, unapoweka Yesu mbele katika dhoruba hiyo unayokutana nayo, haitakumaliza, kwa sababu Yesu atapambana nayo kwanza kabla haijakufikia. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo la pili, do not lean on your skills. Don't lean on your skills. Yaani usijitegemeze kwa uwezo wako. Yaani unasema ya kwamba nikwĩnyitĩrĩra gwĩtirania leaning. Ha? Unajua mtu akichoka anaweza kusimama na anaweza kulalia kwenye ukuta huu na uweze kumsaidia. Usirely na mawazo yako mpendwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kama umesoma ndio si mbaya, lakini usiambie watu digrii ciakwa nĩ kũruta wĩra. Bwana asifiwe. Ile masomo nimesoma, ngojeni mtasikia. Ile maporomoko itaanguka hapa. Sasa hiyo wewe umepotea njia, umeanza kusimama na vitu. Wengine wanasimama nasema, ha, ati mnataka kesi, mtanijua mimi ni nani, mtajua niko na watu ambao wanaitwa godfathers, nina watu wakubwa wakubwa serikalini. Basi andũ acio nĩ mahoragia thimũ. Watu hawa huenda wakazima simu, na wakati huo vile ulikuwa umejipiga kifua na kujigamba mbele ya watu, ngoja Ngai, nikipiga hiyo simu mũkũgĩrwo haha rita rita, mtakutiwa hapa pio pio, mtakamatwa juu juu, mtajua mimi ni nani. Unaenda kupiga simu nasikia tururi tururi, ai ai ai, labda kuna shida. Mteja wa nambari uliopiga, hapana, siku hizi haisemagi mteja, hapana, lazima kuna makosa mahali. Unapiga na vile ulikuwa unajigamba mbele za watu, unaanza kurudi nyuma. Ona, hata wengine wanajaribu ku fake calls. Hello, hata hakuna. Umejaribu kupiga kwa sababu ulikuwa unategemea wakubwa, simu zimesimwa. Lakini kama utamtegemea Kristo, simu yake haiwezi zimika. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapomtegemea Kristo hauwezi ukaaibika. Unapomtegemea Kristo, yeye he is ever present help in the time of need. Yeye ni msaada unaopatikana kwa utele wakati wa shida. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo la tatu, don't struggle alone, for you will not make it. Don't struggle alone. Yaani usijitaabishe peke yako, kwa sababu ukiwa peke yako utashindwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Hawa walijaribu kung'ang'ana kutoa maji kwenye chombo, wakajaribu.
Anything. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi niliambia Mungu anisaidie. I will never struggle. Mimi katika maisha ninaambiaga Mungu siwezi, I cannot alone. I cannot. Bwana asifiwe. Ninataka kujenga nyumba, ninaambia Mungu, Mungu siwezi jenga nyumba. Ninataka kupeleka watoto shuleni, unajua Mungu sina karo. Ninataka kufanya lolote, Mungu unajua siwezi. Ninakuja hapa kuhubiri hapa mbele zenu, ninaambia Mungu unajua siwezi. Bwana asifiwe. Unapojaribu peke yako utagonga mwamba, lakini ukiambia Yesu siwezi, wewe ndiwe ninayetegemea, anakuja immediately. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Jambo la mwisho, trust him fully and he shall help you all through. Trust him fully. Who? God. Trust Jesus fully and he shall help you all through. Uweze kumtumaini Mungu kabisa kwa moyo wako wote, naye atakusaidia siku zote za maisha yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise God. Unajua mtu anaye trust. Mimi hakuna kitu ambacho ni changamoto kubwa katika maisha yangu kama trust. Mimi ninaweza kukuamini kwa haraka sana, lakini nikijua ya kwamba kuna shida, kuna mushkili, unanidanganya, kukuamini tena katika maisha yangu ni vigumu sana. Sijui kama unajua trusting someone is so hard. Ni vigumu. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi wamewahi kuwa disappointed kwa sababu wametrust watu? Bwana asifiwe sana. Mũrĩega. Nĩ ũrĩ wehoka mũndũ agagũtĩria? Lakini unapomtumainia Kristo kwa maisha yako yote, mambo yote yatakuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Hebu kuja hapa Elder Kiongo tafadhali. Haraka haraka Baba Daniel kuja hapa haraka haraka. Harakisha harakisha msee, harakisha msee. Munene hapa akwe. Amen. Nataka muangalie pande. Nataka muangalie pande. Hivi hivi muangalie pande hii. Haya, nataka muangaliane kisha baadaye muwe a distance kidogo. Wewe leta hiyo sanitizer mama. Wasanitize mikono yao. Ama waangalie pande hii na pande ile ili watu wote waweze kuona. Sanitize their hands please. Si mbaya. Sasa ili unapogusha huyu mwingine tuone namna gani. Unajua kuamini ndio kazi iliyo ngumu sana. Nataka mshikamane mikono. Unajua kuna mchezo ambao ulichezwa na watoto miaka mingi iliyopita ya kuachiliana na kuanguka. Bwana asifiwe. Songa songa pande hii. Nigethha ndikagũthwo mũtwe. Yaani unafikiria namna gani ujiachilie juu ya mikono ya mwingine? Si kazi rahisi. Unajua mwanaume ni watu ni watu tu. Wanaweza sema ni kamchezo kazuri niende kujiachilia. Na unaona hii ni tiles. Ikinigonga hapa medulla oblongata. Ikinigonga na hapa nyuma, na hapa ndipo nasikiaga waya za macho zinapitiaga. Kwa hivyo ninaweza kuona giza milele. Nianguke. Do I really trust you? Ni waamini? Kama ni wewe unaweza kuamini hao. Wacha nifunge macho. I don't trust these people. Emaki moko na wakiondoa mikono. Lakini kwa Mungu hata kama itakuwa namna gani. Unajua common sense inakwambia mambo yanaweza kuwa tofauti. Ati niamini Yesu, boma yangu isimame. Chake kwaria kile ki. Ai, hata mimi niko na mdomo wa kuongea. Sitanyamaza. Yaani ati nimwachilie tu namna hii. Mdomo wangu ukifanya kazi gani? Anataka tuachilie mambo yote kwake katika jina la Yesu. Na unaposema unajiachilia, oh God. Hallelujah. Unajua all of a sudden wamenishikilia kama vile tunavyojiachilia kwake Mungu na kumwamini, hawezi akatuachilia tuanguke. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapojiachilia kwa Kristo hautaanguka katika jina la Yesu. Maisha yatakuwa tofauti.
Salama mikononi mwake utakuwa salama, mikononi mwake kuna usalama katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yako tunapoomba. In Jesus name. Unapoongea na Mungu, unapomwambia ya kwamba Kristo nisaidie, unapomwambia ya kwamba dhoruba ni nyingi katika mwaka huu, nimepatana na mambo mengi, wiki hii nimepata ripoti nyingi, mwezi huu wa Disemba kuna changamoto nyingi. Ambia Yesu ya kwamba najiachilia mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe Bwana wa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, I worship your name, dear King of glory. You are great, dear Father. You are good, O Lord. In the mighty name of the Lord Jesus, ninajiachilia mikononi mwako. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha yangu wewe Bwana, ninakuweka mbele katika maisha yangu, katika huduma yangu ninakuweka mbele Bwana, katika familia yangu, in my everything, in the mighty name of the Lord Jesus, I give you the glory, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Umeinuliwa ewe Bwana, umetukuka sana mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu dhoruba zinakuja, kwa sababu dhoruba ni nyingi, shida ni nyingi katika maisha. Ewe Bwana, ninakutumainia katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninalitukuza jina lako, ninakuabudu wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kufananisha na wewe Bwana, umetukuka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia maisha yangu kwenye mikono yako Bwana. Wapendwa hawa Mwokozi wetu, kuna wengine ambao wamepatana na ripoti kali, wamepatana na mambo mazito. Ninaachilia neema, ninaachilia ushindi, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia baraka zako, ninaachilia neema katika jina la Yesu. Bwana ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana wa mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetukuka sana Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka juu ya kila mmoja ambaye yuko miongoni mwetu. Ninanena uwezo wako, ninanena baraka zako. Mungu, kutana na haja za mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya hata watazamaji wangu, ninawabarikisha mbele zako. Ngai ũromarathima, ũromeka maũndũ mega, ũtugi waku ũrogĩa igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We give you the glory and all the honor. Ninawanenea ushindi wanapojiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukitutazama. God bless you so much katika jina la Yesu Kristo. Unapojiachilia maisha yako kwa Kristo, mambo yote yatakuwa shwari in the mighty name of Jesus. So wewe ambaye uko pale haujampokea Kristo, unaweza kuomba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kufa msalabani. Wewe uliyenipenda, leo ninakupokea ukafanya kazi njema ndani yangu leo na milele yote, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa, mpaka wakati mwingine tutakapokutana. God bless you so much, na neema ya Mungu ikakutoshe pamoja na fadhili zake. Uwe na wakati mwema Mungu anapokulinda na unapomweka Yesu mbele. God bless you. Shalom.